Leo tunataka kuangazia moja ya kampeni muhimu sana ambayo inahusu usalama wa taarifa binafsi katika dunia hii ambayo hatuwezi kuiepuka kwa sasa, dunia ya kidijitali. Kampeni inayojulikana kama Futa Delete Kabisa ni kampeni ambayo inaratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ikilenga kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa kufuta taarifa binafsi kikamilifu kwenye simu, lakini pia kompyuta na vifaa vingine vya kielektroniki kabla ya kuviuza, kuvitupa au kuvikabidhi kwa mtu mwingine. Na leo tunayo heshima ya kuwa na wageni wawili muhimu sana kutoka TCRA ambao wako hapa katika studio zetu kuzungumza nasi kwa kina kuhusu kampeni hiyo, lakini changamoto ambazo mpaka sasa wamezibaini na hatua wanazozichukua. Wa kwanza tunaye afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA mzee wetu Semu Mwakyanjala, huyu sio mgeni katika studio zetu.
Ndio, ndio.
Lakini pia tunaye afisa tehama mwandamizi kutoka TCRA, tunaye mhandisi Brian Kalinga. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Habari ya TCRA?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Sisi mmefuta na kudelete kabisa
Zote tukiona za feki tunafuta na kudelete.
na kudelete.
Hatusambazi.
Msambazi. Sawa kabisa. Tuanze kwako mzee wangu Sem.
Ndio, ndio.
Tuambie kwa kifupi kuhusu kampeni hii ya Futa Delete Kabisa, ni nini na ilianza kwa lengo gani?
Kwa kifupi ni kwamba kampeni ya Futa Delete Kabisa, kwa kifupi ni kwamba tupo katika zama za taarifa, ambapo sasa hivi taarifa ni kitu chenye thamani kubwa zaidi ya dhahabu au kitu kingine chochote. So, yani taarifa ni ndio mifumo ambayo ni mifumo ya kidigiti ambayo ni wezeshi kwa jamii kubwa, inayorahisisha upatikanaji wa huduma kwa ufanisi, kwa kasi na kwa ubora. Lakini kuna baadhi ya watu kwenye hii mifumo wanatumia visivyo, kwamba wao wanafikiria kwamba mifumo ya kidigiti au ya mawasiliano au mtandao ni sehemu ya kufanya kama kichaka cha uhalifu. Kwa hiyo utakuta watu wanatunga taarifa za uongo, za uzushi, za utapeli, za wizi, wanazipeleka humo. Sasa TCRA kwa kushirikiana na wadau wengine tunasema unapopata taarifa feki ya kizushi, ya uongo, ya utapeli, ya wizi, ya ulaghai, futa, delete kabisa. Usisambaze kwa mtu mwingine au kwa watu wengine. Yaani hapo awali umezungumzia watu link za utapeli, watu wanachukuliwa, wale ili line yako ihakiwe, ichukuliwe na mtu mwingine, ina maana kuna sehemu ulikubali ukakliki kiunganishi. Unaona? Sasa yule tapeli utakuwa tayari umemruhusu. Kwa hiyo kwenye mtandao, unapotumia hii mitandao, hakikisha unaendelea kunufaika na zile benefits zako au faida zake, ila uwe umejipanga.
Sawa, nadhani tumepata kabisa mwanga kidogo kuhusiana na kampeni hii ya Futa Delete Kabisa.
Ndio.
Mhandisi, hili ni swali kidogo la kitaalamu. Mmekuwa mkizunguka sehemu mbalimbali hapa nchini katika kusambaza kampeni hii. Ni hali gani mnaikuta kuhusu uelewa wa wananchi kuhusu kufuta taarifa binafsi kwenye vifaa vyao?
Nashukuru sana Bwana Mo. Kwa kweli tunaendelea na tunaona watu wanaitikia vizuri. Tunaonaje wanaitikia vizuri? Ni kila baada ya miezi mitatu tunakuwa tuna taarifa tunazozipata, hasa zinazoonyesha watu wangapi wameripoti. Yes, kwa hiyo mwezi Machi kulikuwa kuna watu walioripoti walikuwa ni namba zilizoripotiwa zilifikia 17,000, 17,000. Lakini mwezi Juni ilikuwa ni 13,000. Kwa hiyo inaashiria nini? Kwamba moja, watu wameshaanza kuelewa ile elimu tunaoitoa. Kwa mfano elimu ambayo tulitoka kwenye kampeni iliyotoka, tulikuwa tunasema kwamba uripoti zile ni rahisi sana kutambua utapeli, lakini ni rahisi sana kuripoti zile namba ambazo zinatumika vibaya. Kwa hiyo kutumia namba 150 40, tumeona kwamba watu wanaitikia na yale majaribio pia yameshuka. Lakini hivyo ndo viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba watu wameshaanza. Lakini ukiuliza, tulikuwa Sabasaba juzi, tukiwauliza watu zile namba muhimu, namba 100 nyota 106 reli 150 40, watu wanajua Zinatumikaje. Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu wanaelewa.
Wanaelewa.
Yeah.
Ni madhara gani yanaweza kutokea iwapo mimi nina simu yangu, nimeamua kumpa ndugu yangu ama nimeamua kuiuza bila kufuta taarifa zangu kwa usahihi? Madhara yanaweza kutokea ni yapi?
Kwa kweli tunashauri madhara kwanza ni taarifa zako binafsi. Of course kuna tume ambayo inazungumzia kuhusu hilo. Sisi tunaangalia hasa, unajua ukiwa na taarifa yako ambayo labda ni ya binafsi, inaweza mtu akiipata hiyo taarifa anaweza kusababishia wewe ukapata msongo wa mawazo, ukapotea, ukawa unaona amani, na saa nyingine inaweza kuleta taharuki kubwa. Kwa hiyo hasa hapa wajibu ambao tumekuja leo kuambia watumiaji wa hizi huduma za mawasiliano ni wale ambao wamepokea. Ukipokea ule ujumbe ambao kwa utashi wako kabisa ukiangalia kwamba hii jumbe inaweza kuwa ukweli wake, hakiki kwanza kabla hujasambaza. Lakini ukiona kwamba hii utashi wako unaona hii hapa inaweza kuleta uvunjifu wa amani, ndio tunawaambia, tunawakumbusha kwamba ni wajibu wako kuifuta ile namba, kuifuta ule ujumbe, usiusambaze kwa mtu mwingine. Kwa hiyo kuna madhara mengi ya wewe kuweka taarifa zako nyingi za binafsi mtandaoni. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunasema technology savvy, au namna gani unaweza kuwa salama mtandaoni, ni kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo unaziweka kwenye vifaa vyako kwanza zinalindwa na nywila au password tunasema, lakini pia sio zile ambazo zinaweza kukuhatarisha, japo pale kifaa chako kipatikana na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa upande wetu tunahakikisha kwamba watoa huduma wanaweka ile mpangilio wa wewe kuziweka taarifa zako vizuri kwa kutumia password na vitu kama hivyo, lakini pia wewe ni wajibu wako kuhakikisha kwamba huziachi. Kama umepokea taarifa ambayo sio nzuri, ifute.
Natamani pia kufahamu hapo hapo kwenye hizo taarifa. Kuna baadhi ya taarifa ukiiona tu inajieleza waziwazi kwamba huu ni utapeli, taarifa hii si sahihi.
Ndio.
Lakini kuna ule ujumbe mwingine wa kiteknolojia zaidi, tunasema hizo linki na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwenye hizo linki tunafahamu vipi hii ni linki sahihi, hii si sahihi?
Ndio. Sawa sawa. Hii si sahihi. Kuna mambo kadhaa, lakini jambo mojawapo ya kutambua kwamba hii ni linki salama au sio. Kwanza zinakuwa zinaambatana na ujumbe. Ujumbe ambao unakushawishi. Unaweza kuwa kuna fursa, inaweza kuwa ni la tishio kwamba usipofanya hichi kitendo labda utapoteza simu yako. Wengine wanapokea kwenye email kwamba usipofanya usipouisha hichi kifaa kitazimwa. Au wengine tu ndio hiyo fursa. Tumeona UNICEF sijui hapo karibuni walisema wanatoa mikopo wakati hilo shirika halihusiani kabisa na mikopo. Na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza
Sasa hivi wamekuja na USAID Foundation.
sio UNICEF tena, sasa hivi ni USAID.
Sasa hivi ni USAID Foundation. Nimekuwa nikipokea hizo linki kwa wiki hii, nadhani kuanzia Alhamisi mpaka leo nimeziona katika magrupu sogozi ya shule la mtoto wangu, lakini pia kutoka katika grupu sogozi la mamlaka ya hali ya hewa.
Magrupu mbalimbali.
Na ninachofurahi ni kwamba watu wameanza kugundua kwamba jamani, msibonyeze hiyo linki kwa sababu huyu anaonekana ni kwa namna fulani namba yake imekuwa imedukuliwa.
Wamesha taarifa. Ndio. Yes. Imedukuliwa. Sawa sawa. Ya ni kweli. Kwa hiyo kwanza utatambua kwa ule ujumbe ambao umeambatana na hiyo linki. Lazima unakushurutisha au unakutaka ufanye jambo uibofye. Lakini ukiangalia pili, kile kiunganishi unakuta hakielezeki, kina maneno ambayo hayaeleweki hivi. Au kwa kitaalamu tunasema kikoa cha kile kikoo au domain. Mfano kama Azam inakuwa www.azam.tz.
Yeah.
Unakuta haina ule ujumbe ambao unazungumzia USAID, lakini hicho kiunganishi hakionyeshi kwamba actually imetoka USAID. Lakini wengine pia unakuta tu amekwambia link au click here. Lakini kwa mfano kama unatumia kompyuta, ukiweka ile mouse pale juu, utakuta inaonyesha linki tofauti na kupeleka sehemu nyingine.
Ndio. Sehemu nyingine.
Yes.
Sawa.
Au kama unatumia simu ukibonyeza moja kwa moja kwa wanasema uki hold down, yani ukibonyeza moja kwa moja itakuonyesha kwamba actually hii inayoonekana juu kwa juu ni tofauti na ile ambayo ni halisia.
Inaonekana. Sawa sawa.
Yes.
Na katika hapo hapo kwenye utapeli, mtu anapoona hiyo message imeingia kwenye simu yake, pia mnashauri kutoa taarifa kwa ajili ya pengine kuifungia hiyo namba ambayo imetuma ujumbe.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu utaratibu wa kuripoti namba ambazo mnazifungia, uhakiki wake upo kwa usahihi kiasi gani? Kwa sababu inawezekana mtu akaripoti tu namba hata kwa chuki, akasema namba hii imenitumia ujumbe hivi hivi, ndio ikawa si kweli.
Sawa.
Sasa mna uhakika gani, mnahakikisha vipi taarifa kabla ya kuzifungia namba hizo?
Huo uhakiki ni wa uhakika. Unajua mawasiliano, hii mifumo imetengenezwa na wanadamu na inasimamiwa na wanadamu, na mawasiliano yako wewe ni binafsi, ni confidential.
Ndio.
Isipokuwa katika huo uhakiki ni kwamba hakuna bahati nasibu. Unapoambiwa tuma namba ya tapeli kwa ujumbe mfupi kwenda namba 150 40, ukituma hiyo unaandika kwanza neno utapeli, unatuma kwenda namba 150 40, wanakupa mrejesho, weka namba ya tapeli, unaweka namba ya tapeli, unatuma. Na kule wahusika watoa huduma hawabahatishi, wanaangalia tu laini, tabia za laini. Laini imetuma hiyo ujumbe, ile hela tuma kwenye namba hii kwa watu 50. Hapa juzi ilituma kwa watu wa 100. Hii namba sio ya kawaida. Kwa hiyo wanapoifungia namba wana uhakika 100%. Kwa hiyo mtu akituma namba ya mpenzi wake kule kwamba mfunge hii namba ya tapeli, haiwezi kufungiwa kwa sababu kwanza unaweza kachukuliwa wewe hatua za kisheria, kwa sababu utakuwa unafanya uhalifu, na watu wajue kwamba chochote anachofanya kwenye mtandao anaacha alama za kudumu.
Hapo ni tapeli. Udanganyifu.
Kwa hiyo ule uhalifu mtu anaofanya kwenye mtandao ni rahisi kupatikana, tofauti na mtu ambaye anaenda kwenye nyumba ya mtu au kwenye benki ya pale anavunja benki anakimbia. Huko kwenye mtandao alama zako ulizozifanya hazifutiki, lazima upatikane. Lakini pia wananchi tunawahimiza wafute namba za matapeli zinazotumia namba zao za NIDA. Na TCRA imetengeneza hiyo namba fupi kwa ajili ya kufuta hizo namba za matapeli.
Ndio.
Unaenda kwenye simu yako, unaingia kwenye line yako hapo, unabofya nyota 106 leli. Ukibofya hiyo nyota 106 leli, inakuja hapo namba 1, namba 2, unabofya hapo namba 2, unaingiza NIDA yako. Ukishaingiza namba ya NIDA, inakuleta orodha ya line za simu zote zilizosajiliwa kwa kutumia NIDA yako kwenye huo mtandao husika.
Ulizosajili NIDA yako.
Sasa labda wewe unatumia mtandao wa Mshikamano, na kwenye mtandao wa Mshikamano una laini 2, pale ukaona kuna laini 4, basi unashauriwa hizo laini 2 za ziada uzitambue, uende kwa mtoa huduma wako ukazifute kwa kuweka alama yako ya kidole kwenye kifaa cha biometria.
4.
Tayari umejiondolea adha, kwa sababu yule hizo laini zingetumika na tapeli, wewe ungekuta tu simu yako laini imefungiwa na NIDA yako imefungiwa, simu yako yenyewe pia imefungiwa.
Imefunguliwa.
Kwa hiyo utakuwa umesaidia sana. Kwa hiyo wananchi wafute namba za matapeli zinazotumia NIDA zao kwa kubofya nyota 106 alama ya reli, anaenda namba 2 pale, anaingiza namba yake ya NIDA, alafu anaona line ngapi zimesajiliwa kwa NIDA yake au kwa jina lake. Kama unabaini kuna line za ziada, nenda kwa mtoa huduma wako ukazifute.
Sawa sawa.
Naam, sasa wito wenu ni upi kwa watumiaji wa simu hasa vijana kwa sasa wanaopenda kubadilisha vifaa mara kwa mara bila kufikiria usalama wa taarifa zao?
Yeah. Wito wetu mkubwa ni kwamba kwa sasa tupo kwenye uchumi wa kidigiti na Ni vizuri sana, tuko kwenye zama za taarifa. Ni vizuri kuhakikisha kwamba taarifa unazoweka kwenye mtandao au kwenye vifaa vyako ni taarifa zenye tija na taarifa ambazo zitakuletea wewe fursa kujiendeleza. Tunaamini kwamba kila mmoja akitumia fursa hizi, jamii yetu itakuwa jamii iliyowezeshwa na huduma hizi za mawasiliano. Lakini wito wetu ni nini? Ukikutana na ujumbe ambao umepokea ambao wenye uongo, wenye uzushi, uchochezi au uvunjifu wa amani, ufute kabisa, usiusambaze kwa mtu bila kuhakiki taarifa kwenye vyanzo vilivyo rasmi. Hakikisha kwamba kwa pamoja tunakuwa na mtandao salama.
Haya, na tuangalizie sasa mipango ya mwisho ya kuendeleza kampeni hii kwa kushirikiana na shule, taasisi za umma na sekta binafsi. Kampeni hii ina mipango gani katika hali kama hiyo kuhakikisha kwamba jamii inafikiwa kwa upana wake?
Hiyo kampeni kwa mfano TCRA inashirikiana na wadau mbalimbali, na kama tulivyosema pale awali ni kampeni endelevu kwa sababu jamii kubwa ya Watanzania wamewezesha kwenye mifumo ya mtandao, na mojawapo ya jukumu la TCRA ni kuwezesha wananchi wa Tanzania kwa kutumia hii mifumo kupata huduma mbalimbali, pia kutoa elimu kuhakikisha kwamba wananchi wanapotumia hii mifumo wanakuwa na uelewa, kwa sababu licha ya fursa zilizomo kwenye hii mifumo, ubora wa huduma uliopo kwenye hii mfumo, watu pia kuna changamoto, wachache wanatumia hii mifumo kufanya uhalifu, utapeli, ulaghai na wizi. Kwa hiyo taarifa feki hizo za kizushi, za uongo, za kitapeli, wananchi tunasema futa, delete kabisa, usisambaze kwa watu wengine, kwa sababu ukimsambazia mtu mwingine au watu wengine, na wewe umeshiriki kwenye uhalifu. Kwa hiyo sheria ya kupambana na uhalifu mtandaoni ya mwaka 2015, Cyber Crime Act ya 2015, pia itakuhusu wewe ambapo jeshi la polisi itakapofanya uchunguzi ikabainika, na wewe utachukua hatua za kisheria. Pia wananchi tunawaambia, unapopata maelekezo kwenye mifumo ya mtandao, usitoe ushirikiano wa kutekeleza yale maelekezo, kwa sababu utajikuta tayari umeshaibiwa. Hakikisha unajiridhisha. Mtu anakuambia ni mtoa huduma, amekupigia kwa namba na hakiki taarifa zako, na namba yake ni ya kawaida ya simu, sio namba 100. Ukiona ni namba ya kawaida, jua tu hiyo sio mtoa huduma, ni tapeli. Kwa sababu mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtumiaji wa huduma, wewe mwenyewe ukimpigia simu mtoa huduma wako unapiga namba 100, ni namba 100 pekee. Ama sivyo jua ni tapeli. Pia kuna linki, unaambiwa umeshinda milioni 10, kliki hii linki upate hela yako. Una kliki hiyo linki. Unapokliki hivyo viunganisha, ndio watu unakuta tayari namba yake imekuwa hacked. Ikishakuwa hacked, namba yako ikichukuliwa na matapeli, itaanza kurushia watu huko ma message. Naomba 500,000, niko Muhimbili huku nimelazwa, au mtoto wako amedondoka shule, tuma hela, alafu inaleta shida. Kwa hiyo tuepuke kupakia taarifa zetu binafsi kwa wingi kwenye hii mitandao, kwa sababu unapoweka taarifa zako binafsi kwa wingi kwenye mitandao ya mawasiliano, kwenye simu, kwenye internet, unawapa fursa wahalifu kukupata wewe kirahisi na kukufanyia fikisu za wizi na utapeli.
Asante sana, nadhani imekuwa ni jambo jema sana kuwapata na kutupatia elimu hii.
Asante sana.
Mhandisi, nawe tukupe nafasi labda kama kuna somo la kutufundisha watumiaji wa mitandao, nyinyi ndio wataalamu wa mambo haya.
Niseme tu kwamba sasa hivi kuna vifaa vya simu milioni 25 smartphones. Kwa hiyo fursa zinaendelea kuonekana. Tutumie mitandao kwa vizuri kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinalindwa, lakini pia tunapotumia basi tunatumia kwa kuwajibika. Kwa hiyo tunakumbusha tu, ukikutana na taarifa ya uongo, uzushi, uchochezi, uvunjifu wa amani, ufute, delete kabisa.
UFM kutoka Tabata, Dar es